Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa niende kwenye matukio ya tembo kuua na kujeruhi katika wilaya ya Tunduru kwa kipindi cha mwaka 2020 mpaka kufikia sasa 2023. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa masikitiko makubwa sana naomba niseme kwamba tembo tunawapenda sana, ni rasilimali ya taifa na wamezaana sana na ni kivutio kikubwa sana kwa watalii. Lakini mimi najiuliza tu, hivi ili mtalii aje amtambue tembo, inabidi tembo hao wawe wanasindikizwa na sifa ya maelfu ya tembo wangapi? Kwa sababu tembo hawa wamekithiri, wanafika mpaka majumbani. Kule kwetu ukiweka kama ni shambani, ukiweka viazi kwenye nyumba, wanapenda ile harufu ya viazi, wanakuja wanabomoa mpaka nyumba, wanachukua viazi, wanaenda kuvitumia. Sasa mimi nataka niseme hivi, natoa wazo sasa kwamba ni kwa nini Mheshimiwa Waziri, hawa tembo tusifikirie kuwavuna baadhi, tuwavune wapungue kidogo, kwa sababu bado wana kizazi, waendelee kuzaa. Wale wanaopungua sasa maana yake ni nini? Tutaenda kutoa yale meno, tutaweka kwenye benki yetu ya taifa ya rasilimali za taifa, lakini pia nyama zile tutaweza kuuza kwenye mabucha yetu, wako ambao watu wanakula. Kwa hiyo hii ni mali kwa mali, tukiwavuna adha pia itapungua, wakati wanaendelea kuzaa basi wananchi wapate afueni. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kusema kwamba mwaka 2020 katika wilaya ya Tunduru pamoja na Namtumbo pia watu walikufa watu 9 na 3 kujeruhiwa. 2021 kufa watu 2, 7 kujeruhiwa. 2022 kufa watu 8, 6 kujeruhiwa. 2023 kufa watu 6 na 6 kujeruhiwa katika wilaya ya Tunduru tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, jumla ya watu ambao wamekufa katika wilaya ya Tunduru kutoka mwaka 2020 mpaka 2023 walikuwa ni watu 25 na waliojeruhiwa ni watu 17. Ni watu wengi sana Mheshimiwa Mwenyekiti, rasilimali ya nchi hii inapotea. Lakini hata hivyo, endapo kama wanapata majeraha na kufa, bado inaonekana kwamba mnyama ana thamani zaidi kuliko binadamu. Sasa hebu tuondoke kwenye hiyo adha. Kama kuna kanuni au sheria inatakiwa irekebishwe kwa mustakabali huo, kwa maana ya kubalance binadamu na wanyama, basi mimi nataka niseme hivi, sheria hiyo iletwe hapa bungeni tuirekebishe, na kimsingi hauwezi kulinganisha mnyama na binadamu, hasilani abadani, haiwezekani. Kwa hiyo nataka niseme fidia inayotolewa kwa mwananchi akiuawa ni shilingi 100,000, tofauti na thamani ya binadamu. Lakini pia mwananchi endapo kama ataliwa mazao yake, fidia anayopewa ni shilingi 200,000, 100,000 mpaka 500,000 mwisho. Yani huyo ndio amefilisika kabisa, na wameona kwamba hili shamba ni kubwa, wanaona aibu hata kumwambia kwamba haiwezekani. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa niende kwenye migogoro ya vijiji ambavyo vinazungukwa na wanyamapori. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuona umuhimu wa kushughulikia migogoro hii, na kwamba sasa hivi punde nimesikia kuna taasisi au nchi imetoa pesa karibu bilioni 149 hivi kwa ajili ya kusaidia mikoa ambayo inakutana na changamoto hiyo ya kuvamiwa na kushughulikiwa na wanyamapori. Kwa hiyo changamoto za wakulima na hifadhi za wanyamapori imekuwa ni kubwa kiasi ambacho sasa ameona kwamba atafute pesa kwa ajili ya kwenda kushughulikia changamoto hizo. Pongezi nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais, na niombe wizara ifanye vizuri sana kwa ajili ya kumpa sapoti Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa niende kwenye swala la ambalo kimsingi nataka niliseme linahusiana na swala la kauli, lugha mbaya kwa wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijalisema hilo, naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Mchengerwa. Mheshimiwa Mchengerwa anafanya kazi nzuri sana.
Tunamsemea hapa vizuri kwa sababu you deserve the best. Unafanya vizuri kabisa, sio kwamba unapendelewa. Sifa hiyo unastahili. Kwa kweli unafanya kazi nzuri, na wengine wamesema ulitoka kwenye michezo, ulitoka kwenye utumishi, kote huko umefanya vizuri, umeacha alama. Sasa hivi huko maliasili na utalii tunategemea kwamba wizara hii sasa inakwenda kuchanja mbuga na kuleta matokeo chanya katika nchi yetu hii ya Tanzania. Hongera sana, nikutie moyo, endelea kufanya kazi, na sisi kama kuna jambo lolote la kukusaidia ndani ya bunge hili lilete, tukusaidie, tuchakate ili kazi iweze kwenda. Mheshimiwa Mwenyekiti, nampongeza pia kwa namna ambavyo amekuwa akitatua migogoro. Anatatua migogoro kidiplomasia, anakwenda saiti, anazungumza na wananchi. Mwananchi hata kama alikuwa ana burden gani, anajikuta kabisa anacheka, anafurahi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimemsikia Mchengerwa akiwa wilaya ya Mbarali ambako kulitokea changamoto, ameondoka kule, wananchi wana furaha sana. Endelea kufanya hivyo Mheshimiwa Mchengerwa. Lakini pia nimesikia ameenda TARIME, kule TARIME vijijini nako amefanya vizuri. Tumeona klipu zake namna ambavyo anaongea na wananchi. Huyu Mchengerwa anafahamu kwamba ili sisi tukae humu ndani ya jumba hili ni lazima wananchi wapige kura kumchagua Mheshimiwa Rais, kuwachagua wabunge, kuwachagua madiwani na hata wenye viti wa vitongoji. Anafanya kazi nzuri, lakini wako wengine wanasahau kwamba ili kukaa humu ndani basi hakuna haja ya kutambua hivyo vitu. Ni muda mfupi sana jamani, tusisahau, na ni muda mfupi sana wa kukaa humu, baadaye tunatoka kwenda kuomba kura kule. Sasa kama hatutambui umuhimu wa wale wananchi, maana yake mwisho wa siku tutakwenda kule na tutarushiwa mawe. Nataka niseme jambo moja Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa masikitiko makubwa sana. Nakumbuka kwamba leo hii niseme kwamba nilikuwa nategemea wizara hii inapokuja na bajeti yake, basi naibu waziri wa maliasili au alishakwenda kule TARIME vijijini ameomba msamaha kwa wale wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, imetembea klipu yake nchi nzima ambayo ilikuwa na maneno ambayo sio mazuri, sio maneno ya kiungwana, maneno ambayo kiukweli hayana mahusiano mazuri na wananchi, yanachonganisha baina ya serikali na wananchi. Lakini vile vile nataka niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, ni maneno ya udhalilishaji kwa wananchi. Huwezi kwenda kuwaambia wananchi eti kwamba mnageuza huku porini ni sehemu ya kwenda kujisaidia. Hapana, sio sawa, kwa sababu hawa wananchi maana yake ni nini? Hawajui swala la usafi, hawana vyoo, hawajawahi kujenga vyoo. Naomba kupitia bunge lako tukufu, huyu Mheshimiwa Naibu Waziri aende kuomba msamaha. Sisi kama wanawake wenzake tunasikia aibu kuongea maneno ya udhalilishaji kama yale kwa wananchi wale. Naomba sana aende akaombe msamaha kwa wananchi wale ambao alitumia kauli mbaya kuwajibu. Wale ni wananchi wa Tanzania, tunawategemea kwa kazi alizofanya Mheshimiwa Dr.
Asante sana
Samia Suluhu Hassan. Anastahili apewe kura zote 100% badala.
Mheshimiwa Msongozi, muda wako umekwisha.
Mwenyekiti umesahau. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kasekunde kamoja tu. Kwa hiyo sasa nataka Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitashika shilingi kwenye eneo hili endapo kama naibu waziri hataomba msamaha hapa wakati tuna wind up, aombe msamaha kwa wananchi wale kwa kile ambacho aliwatendea. Baada ya maneno hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana, naunga mkono hoja. Asante.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia bima ya Papu kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.